Bila shaka, na ndio tulikuwa hapa tunadokezana hapa tukitaka kujua. Pengine munieleze tu kulingana na yale matokeo ambayo bado tutasema ni ya awali, lakini unajua huwa wenyewe wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Sijui kama pia hiyo inaweza kuapply katika matokeo ya uchaguzi ama vipi, manake wengi hapa washaanza kuingia kiwewe, wanasema he, tulitarajia ni hivi lakini mbona ni hivi. Haya, sasa tuangalieni hapa katika kaunti ya Nairobi, asilimia ya kura ambazo zimehesabiwa kwa hivi sasa ni 57. Tunamwona kwamba Raila Odinga wa Azimio anaongoza kwa kura 62,000 ikilinganishwa na William Ruto wa UDA kwa asilimia 39 ambayo ni kura 43,000. Je, katika upande wenu, nianze na wewe Eric, ni kitu ambacho ulikuwa kinatarajiwa ama mambo yamebadilika? Wenyewe wanasema kwa lugha ya mtaa, vitu kwa ground ni different
Hii matokeo I think unaweza sema ni yale ambayo yalikuwa yametarajiwa. Raila alitarajiwa kufanya vizuri mjini Nairobi. But pia ukiangalia Ruto amefanya vizuri zaidi ya vile ilivyokuwa imetarajiwa.
ilivyokuwa imetarajiwa.
So ule ambaye tunaweza sema amefanya vyema Nairobi basi ni William Ruto, kwa sababu ukiangalia vile siasa za Nairobi zinakaa, mtu alikuwa anatarajia pengine Raila angefanya vizuri zaidi alivyofanya. Na hii sasa ukiangalia Nairobi na uiweke into context, then itapatia wale ambao wana support Raila Odinga tumbo joto, kwa sababu maeneo ambayo Raila alikuwa anatarajiwa afanye vizuri, hafanyi vizuri vile alivyotarajiwa. So kwa hivyo if ukichukua hiyo na uextrapolate across the country, then unaona kuwa wale ambao wana wasiwasi sana, although ni mapema kusema,
Ni mapema kusema, usiseme, sio ukazidi kuwatia tumbo joto kwa sasa.
lakini wale ambao wanaangalia runinga na wasiwasi kidogo ni wale ambao wanafuata Raila Odinga. Na ukiangalia vile you don't expect so much changes. We expect hiyo itabadilika sana vile inaenda, pengine itakuja itaisha hivyo ama itabadilika kidogo tu sana. But sioni William Ruto akimfikia Raila, lakini naona William Ruto akifanya vizuri Nairobi kuliko vile ilivyokuwa inatarajiwa.
Asante sana.